Ikiwa na lengo la kuwa kitovu cha uhakika wa chakula kimataifa, Tanzania inayosifika kwa uzalishaji wa chakula katika eneo la Afrika Mashariki imeanza kuandaa kwa nguvu na kasi kubwa mkutano wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula ya Afrika 2023 AGRF unaotarajiwa kufanyika Dar es Salaam kuanzia Septemba 4 hadi Septemba 8, 2023. Sehemu ya maandalizi ya mkutano huo unaotarajiwa kuwa na wageni 3,000, matukio matatu muhimu yamefanywa na watendaji wa serikali ikiwamo uzinduzi wa Tanzania Agribusiness Deal Room ambayo husaidia ushirikiano wa uwekezaji katika mlolongo wa thamani ya mifumo ya chakula, mkutano wa Value for Her Woman in Agribusiness unaowawezesha wanawake wajasiriamali na kuhamasisha kushiriki kikamilifu na kuanzisha mchakato wa usajili kwa ajili ya mkutano wa AGRF 2023. Matukio yote hayo yamefanyika kama sehemu ya kuonyesha fursa na yameelezwa na wataalam na wadau mbalimbali wa kilimo kuwa ni kuonyesha dhamira ya Tanzania ya kuwavutia wawekezaji na kuendesha mabadiliko ya kimkakati katika sekta ya kilimo, kama hapa Dr. Samia anavyoeleza.
Ndugu wa Tanzania, kama mnavyoelewa kwamba Tanzania sasa tunafanyia kazi ajenda yetu ya kuifanya sekta ya kilimo ichangie kwa asilimia 10 katika mapato yetu ya taifa au GDP. Na katika kufanya hivyo tumekuja na programu kubwa ya kuwashirikisha vijana na wanawake katika sekta ya kilimo. Na tunaposema kilimo, maana yake ni kilimo cha mazao, lakini ufugaji wa wanyama na ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki, lakini pia uvuvi. Sasa nimezunguka mabanda niliyozunguka na sasa niko kwenye banda la AGRF. AGRF maana yake ni jukwaa ambalo linazungumzia na kusukuma maendeleo ya kilimo Afrika. Na kama mnavyojua, tarehe 5 mpaka 8 mwezi ujao wa 9, Tanzania itakuwa na mkutano mkubwa wa jukwaa hili, itafanyika pale Dar es Salaam. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, lakini makampuni ya nje yaliyokuwepo Tanzania kujiandikisha na kushiriki katika mkutano ule, ambapo nchi za Kiafrika na wengine kutoka nje tutakaa na kujadili masuala ya kujitosheleza kwa chakula, lakini na mfumo wetu wa chakula ndani ya Afrika. Kwa hiyo nawakaribisha wote, karibuni sana.
Mkutano huo mtarajiwa ambao umeandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kundi la wadau wa AGRF umelenga kuvutia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo. Tanzania katika mkutano huo imelenga kuonyesha mafanikio yake, kuonyesha uwezo wake mkubwa na kuwavutia wawekezaji wa ndani wa kimataifa wanaotafuta miradi ya kilimo yenye matumaini. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.